Haya, tuende katika mapitio ya magazeti. Mimi ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Mwanaspoti.
Nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Bingwa pamoja na gazeti la Championi.
Haya, karibu.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni bilioni 13.9 kukarabati Bombardier Canada. Habari ni katika ukurasa wa 12. Wabunge watano wakimbilia kortini ni sakata la CAG. Habari ni katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Nipashe. Bosi mkuu aanika vigingi viwili TAKUKURU. Habari ni katika ukurasa wa 4. Aishi kwa mateso baada ya kupooza, wamtelekeza. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Waliojenga holela sasa wapata ahueni. Mkandarasi aitwa kutoka masomoni kisa kuhojiwa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, habari kuu ni Simba waikubali Azam Mapinduzi, wanalambalamba wabeba kombe jumla, wekundu wa Msimbazi waondoka na shilingi milioni 10 baada ya dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Valencia kutua Inter Milan, Aussems aanza mikakati kuimaliza AS Vita. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe. Huu ni ukurasa wa mwisho.
Haya, mimi naliangalia gazeti la Mwananchi kubwa lililopewa uzito katika ukurasa wa mbele kabisa. Lissu anza ziara Ulaya, atua Uingereza, asema anaanza kueleza undani wa shambulio la Septemba 7, 2017. Pia atakwenda Marekani. Ukurasa wa 4, habari hii ipo kwa kina na katika picha pia anaonekana. Kangi Lugola atoa agizo trafiki kupigana na dereva huko Songwe. Ukurasa wa 3, habari hii ipo kwa kina zaidi. Sakata la CAG, Spika Ndugai lanukia kortini. Ukurasa wa 4, habari hii ipo kwa kina zaidi. Vidokezo vingine katika ukurasa wa mbele, habari hizo zikiendelea katika kurasa za ndani ni Rais Kabila aikamata tena DRC, ashika bunge. Hii ni kutokana na vyama vingi ambavyo vinamunga mkono kuwa na sehemu kubwa ya ushindi bungeni. Ukurasa wa 21, habari ipo kwa kina zaidi. Tamthilia ya Sultan, wanafahamu Zaina Mzirai huyu anaigiza kwa Kiswahili sauti ya San Sultan. Ukurasa wa 6, habari hiyo ipo kwa kina. Na mama wa miaka 64 asimulia jinsi alivyopambana na mamba. Ukurasa wa 3, habari hii imepewa uzito. Huko Geita, wazazi wajenga mabweni wazuia watoto wao kuyatumia. Haya, ukurasa wa 5, habari hii ipo kwa kina na kuna makala maalum, mwekezaji ampinga mbunge, mgogoro wa uwekezaji huko Ngara. Haya, ukurasa wa mwisho ambao unaandika habari za kimichezo, Simba yaweka rekodi Afrika na Azam bingwa Mapinduzi Cup, na Simba yajipigia Yanga itakavyo, ndivyo limeandika gazeti hili la Mwananchi. Ni hayo kwa ufupi katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Muonekano wake ni huu katika ukurasa wa mbele, na gazeti hili linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mwisho.
Gazeti la Bingwa, habari kuu ni Waarabu wampa Mbelgiji jeuri, aisoma AS Vita, adai pointi 3 lazima. Vigogo Simba watangulia DR Congo na kikosi kizima kuondoka Alhamisi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Yanga kamili kwa kuivaa Mwadui, habari ni katika ukurasa wa pili. Azam bingwa Mapinduzi Cup, habari ni katika ukurasa wa pili pia. Na akiongezewa Ozil mwingine, Arsenal kila siku sherehe, habari ni katika ukurasa wa ndani. Sarri alilia mrithi wa Fabregas, Valverde amruka baba wa Neymar, na Simba Queens yaipiga Yanga, habari ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, kutanoga, Southgate anasa kwenye rada, Coutinho aisikilizia Man United. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa, ambapo kuna nukuu inayosema kwa upande wa Coutinho imeripotiwa kuwa nyota huyo anafikiria kuondoka Barcelona na kutua Man United katika majira yajayo.
Umesikia maajabu mengine ya Salah huko Liverpool. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Diego Maradona apata nafuu. Gwiji Leeds United Afrika Kusini afariki dunia. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, gazeti la Mwanaspoti ambalo andika habari za kimichezo zaidi. Azam noma yabeba taji jumla, Chirwa kama kawaida. Okwi pasua kichwa ndo habari kubwa iliyopewa uzito hapa, na vigogo Simba wahaha kufanya uamuzi mgumu. Try again aweka ishu hadharani. Ukurasa mbele habari hii ipo kwa kina, ikiendelea katika kurasa za ndani. Dante arejesha mzuka Yanga, na Feitoto bado kabisa huko Yanga. Na katika ukurasa wa mwisho noma sana, Suarez azigonganisha Barcelona, Chelsea na Arsenal huko Ulaya. Habari iliyopewa uzito katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti ambalo linaonekana hivi katika ukurasa wa mwisho, na ukurasa wa mbele gazeti hili lina sura hii.
Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ligi ya mabingwa Afrika, Kagere yatikisa kwa mabao Afrika, Simba Sports Club waongoza kundi lao, rekodi yake inatisha, awaburuza mastraika wa Kiarabu. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Championi. Kesi Yanga ikiunguruma, Manji kurudi kwa kishindo, Simba Queens ibamiza Yanga bao 7-0. Mwana FA asema hata waje Barcelona kwa Simba hii hawatoki. Man U yaichapa Spurs, Solskjaer ashinda sita mfululizo. Na Azam yabeba mapinduzi jumla jumla, Simba yaweka rekodi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Man U yaichapa Spurs na kocha Barca amkataa Neymar, usajili wa Suarez Arsenal leo. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Man United. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Championi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Championi.
Nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi na nimekuwa pia na gazeti la Mwanaspoti. Tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Morning Trumpet inaendelea. Asante kwa kuendelea kubaki nasi leo. Katika mada Beti, unajua mabaharia kwa sehemu kubwa wamekuwa ni wanaume. Sasa kina mama wanasema no, haiwezekani, tuna uwezo pia. Kwa hiyo wameshauri katiba yao ibadilishwe ili nao watambulike rasmi, ili wakipata kusoma wakiingia huko wapate ajira rasmi, kwa sababu kama hautambuliki kikatiba ngumu kupata ajira. Sasa ni mambo ambayo tutayazungumza pia katika Morning Trumpet leo, lakini kumbuka pia Tanzania inaendelea kutengeneza historia ya ufufuaji wa shirika la ndege ATCL. Leo pia tutakuwa na mainjinia sasa wa Airbus ambayo ya pili imeingia hivi karibuni, wiki iliyopita tumeipokea. Kwa hivyo tutakuwa nao watupe experience ya uinjinia, namna watakavyo zitunza ndege hizi za Airbus na nyingine of course, ili kulifanya shirika liwe hai.
Okay.
Hayo na mengine mengi tutayapata katika Morning Trumpet hapo baadaye. Mimi ni Faraji Sandege Beti, nakushukuru.
Shukran pia.
Utakuja baadaye. Haya, Live Entertainment baadaye. Endelea kubaki nasi.